Thamini mume wako kwa kiwango ambacho Mungu anamthamini mume wako kama mtoto wake aliyemwaga damu msalabani Yesu kwa ajili yake. Thamini mke wako kama ambavyo Mungu anamthamini kama mtoto wake, kama mtumishi wake aliyemwaga pale msalabani. Kwa sababu haina maana kwamba kwa kuwa umemlipia mahari umfanye vyovyote unavyotaka, au kwa kuwa ni mume wako. Unajua kuna wanawake ambao kwa kweli wanawanyanyasa waume zao. Kwa kuwa tu amekubali kukuoa basi unajiona kwamba unaweza ukamtawala na kumiliki. Hapana. Ona kwamba ni mtu wa thamani, ni mtu wa muhimu kwako mbele za Mungu. Kwa hiyo utamheshimu kwa sababu Mungu anamheshimu. Utamthamini kwa sababu Mungu anamthamini. Utamjali kwa sababu Mungu anamjali. Ni mwana wa Mungu. Kwa ile thamani alionayo mbele za Mungu ndo thamani ambayo unatakiwa wewe kuiona na kuitambua. Tito, karibu.
Shukrani, nashukuru sana, nimekaribia.
Nimekutangulia kidogo Tito. Nimeona watu wamekaa wanatusubiria, sasa akasema leo kipindi hamna.
Ndio.
Nikajua Tito atakuja tu, tutakutana katikati, maisha yataendelea hapo hapo.
So dakta, Mungu akubariki sana, asante.
Karibu sana. Namshukuru Mungu ambaye amekuleta salama.
Amina, Mungu akubariki sana.
Ya, karibu sana.
Nashukuru, tunaenda kupata madini sasa.
Unaendelea kupata madini.
Ndio.
Ya, leo mada yetu inazungumza thamani ya mwenza wako.
Ndio.
Unaweza ukajiuliza thamani ni ipi? Masaa namna ya kutambua thamani.
Ndio.
Lakini hakuna thamani nyingine yoyote yenye nguvu kuliko thamani ya damu ya Yesu iliyomwagika Kalvari, ambayo imekununua, ambayo imenunua mimi, imemnunua kila mwanadamu.
Ndio.
Alikufa kwa ajili ya mataifa yote. Sasa watu tunapokaa kwenye ndoa, kuna namna ambavyo tunajisahau. Unamwona tu mtu kama mtu wa kawaida tu, lakini huyo mtu ambaye unamuona wa kawaida mbele za Mungu haonekani wa kawaida kama ambavyo unamuona wa kawaida.
Ndio.
Tunachukuliana poa tu kwa kuwa ni mke wangu, kwa kuwa ni mume wangu. Lakini Roho wa Mungu leo anataka kutukumbusha kwamba si poa kama tunavyofikiri.
Ndio.
Ana thamani. Kwa kuwa ana thamani na thamani yake ni ya damu ya Yesu, ni kiwango cha juu sana. Hata mahari haiwezi kufikia uthamani alionao ukilinganisha na uthamani wa damu ya Yesu. Uthamani wa kitu unafanana na kile kitu ambacho umekinunua. Nikinunua simu yangu hii 100,000, maana yake thamani yake ni 100,000. Ina thamani hiyo. Lakini kuna mwingine ana simu yake amenunua milioni 7. Ziko simu zinauzwa milioni 7 au zaidi ya hapo. Lakini zote ni simu. Lakini thamani ile simu ni milioni 7. Maana ile simu ni sawa sawa na milioni 7. Sasa thamani ya damu ya Yesu unaweza ukailipa na shilingi ngapi?
Hakuna.
Uhai wa mtu.
Hakuna.
Ndio maana sasa inabidi Roho Mtakatifu ametukumbusha leo. Kila mtu ana thamani kuu mbele za Mungu. Kwa kila mume amuone mke wake ana thamani kuu mbele za Mungu, naye amuone kwa hivyo hivyo ana thamani kuu kwake pia. Mume naye, mke naye amuone mume ana thamani kuu mbele za Mungu, naye amuone kwa huyo mtu ana thamani kubwa kwangu, kwa sababu sisi wote ni watu wa Mungu ambaye ametununua kwa thamani kubwa. Nazungumza ni both kwa sababu kila mtu anapaswa kumuona mwenzake ni wa thamani. Lakini kwa kiwango gani? Kwa thamani gani? Thamani ya damu ya Yesu.
Ndio.
Sio tu kwa ajili ya mahari umelipa sio milioni 5, sio milioni 10, sio milioni 2, nimekununua ni mke wangu. Kwa hiyo unamuona kama ana hadhi ya milioni 2, milioni 3, kiwango cha fedha ambacho umekilipa. Sio hivyo. Thamani yake yeye na utu wake ni ile damu ya Calvary ambayo imemwagika msalabani kwa ajili yake. Tukiishi hivyo itatusaidia. Imagine nilivyokuwa nasoma hili neno nikashangaa huyu Yoabu alivyokuwa anaongea na Daudi, yeye alivyomthaminisha Daudi, alivyomuelewa Daudi kama mfalme na mtu mkuu sana, akamwambia kwamba wewe ni zaidi ya watu 10,000.
Ndio.
Anamlinda, anamwambia wewe kaa hapa. Alimthaminisha kwa kiwango kikubwa sana. Pengine Daudi hata mwenyewe hakujielewa kama hao wenzake watumishi wake wanamthamini kwa kiwango hicho. Akamwambia usitoke huku ndani, wewe kaa huku, usiende kule vitani, maana kule watakulenga. Yaani wakikutungue mmoja ni sana sisi watu 10,000 au zaidi ama nusu yetu. Kwa aliona thamani ya Daudi akaamua kuiprotect. Sasa ukikosa kuona thamani ya mwenzako utashindwa kumtunza, utashindwa kumjali, utashindwa kumpenda. Maana ule uthamani ndio unakusababisha kujali na kupenda na kutunza. Sasa hii kitu changu unajua nimenunua bei mbaya sana. Hii nimenunua gharama sana. Kwa sababu unajua nimepata kwa shida sana. Ana protect kutokana na ile gharama. Sasa iko gharama ya msalaba. Gharama ya uhai wa Yesu ni zaidi ya vitu vya kawaida vya duniani.
Sasa huhitaji kuishi na huyu mtu kwa kumtesa.